Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Zimebaki siku 7 tu kabla ya dunia kumshuhudia tena ulingoni Mike Tyson akizichapa na Roy Jones. Pambano hilo la heshima litafanyika katika ukumbi wa Staples Center ndani ya jiji la Los Angeles nchini Marekani. Mike Tyson, bingwa wa zamani wa dunia katika uzani wa juu wa masumbwi, alistaafu mwaka 2006, ilhali Roy Jones Jr alistaafu pia masumbwi mwaka 2018 akiwa mkanda wa ubingwa wa IBF, WBC na WBA. Wote wanazichapa katika mtindo maarufu wa Orthodox, huku Jones akishinda mapambano 66 kati ya 75 aliyopigana mpaka anastaafu. Katika hayo 47 alishinda kwa KO huku akipigwa mapambano 9. Mwamba Mike Tyson mwenye rekodi ya bondia kijana zaidi duniani kuchukua ubingwa wa dunia katika uzito wa juu haijavunjwa bado mpaka leo. Amepigana mapambano 58, ameshinda mapambano 44 kwa KO, ameshinda 6 na mawili akikosa mshindani. Amepigwa 6 na mawili akikosa mshindani. Ndiyo bingwa wa kwanza dunia akishinda mikanda yote mitatu ya IBF, WBA na WBC mfululizo na kuitetea. Mapambano ya Mike Tyson na Jones utakuwa na raundi 12, lakini ukiwa katika uangalizi mkubwa madaktari na wataalamu wengine wa masumbwi ili kuepuka madhara ya kiafya katika masumbwi hayo kutokana na umri wao. Mamlaka Los Angeles zinazosimamia pambano hilo zimetoa tahadhari. Uamuzi wa kuendelea kwa pambano haupo kwa bondia, bali mwamuzi kwa kumtazama bondia hali yake. Pia hawatatumia gloves za kawaida za ndondi za kulipwa, bali watatumia gloves aina ya 2.0 OX. Ndugu mtazamaji, hapa tunaenda kushuhudia pambano kubwa na pambano kali kabisa kwa mabondia hawa ambao wanakuwa wanajitapa muda mwingi. Kama unavyofahamu, bondia Mike Tyson amekuwa ni bondia machachari na kwa muda mrefu sana ameweza kuwa bondia maarufu na bondia mwenye uwezo mkubwa katika kupambana katika ring. Sasa tunataka kwenda kushuhudia Mike Tyson au Roy Jones wataenda kushinda pambano hilo. Sisi yetu ni macho na kusubiri nani ataibuka mbabe. Asante na nikutakie siku njema. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu kama hujafanya hivyo, kucomment na kushare ili uweze kuwa mshirika. Asante na nikutakie siku njema. Jina langu naitwa Theophil Mbunda, ukipenda uniite Zerini Mr. T.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.